Wewe ule ubobo umeweka hapo. Ubobo ni na zile nyama ziko wapi wewe? Sasa wewe. Wewe. Umeziweka kwenye gari? Fungua buti hapo angalia ubobo ule. Na ubobo kwenye buti.
Oya, vipi? Vipi? Bwana. Bwana.
Sitaki nguo mimi, nataka sanda. Sitaki nguo, nataka sanda.
Shika huko.
Nataka sanda.
Bwana.
Usishike gari langu.
Tulia, tulia.
Wewe, achia gari langu.
Tulia. Kibwana, tulia.
Mimi sitaki ugali, nataka pumba wewe.
Tulia bwana.
Sitaki ugali, nataka pumba.
Tulia, tulia, pumba inakuja.
Wewe.
Tulia. Tulia.
Bibi huyo. Bibi.
Tulia basi. Tulia.
Bibi njoo twende. Njoo twende bibi.
Tulia.
Sitaki ugali, mimi nataka pumba.
Tulia basi, inakuja vipi?
Ah, sitaki ugali, mimi nataka pumba.
Tulia, inakuja.
Nataka pumba.
Tulia, bibi yako anakuja na pumba.
Bibi, njoo tuondoke.
Tulia basi.
Bibi, njoo tuondoke.
Tulia, pumba inakuja, tulia, tulia hapo, tulia.
Weka gia wewe.
Tulia.
Shika huko nyuma.
Tulia basi, tulia.
Bibi.
Tulia basi. Nakuja sasa hivi, tulia.
Wewe.
Tulia. Tulia basi.
Sitaki ugali, nataka pumba.
Bibi yako anakuja na pumba vipi?
Sitaki ugali, nataka pumba.
Tulia hapo basi. Oh, rafiki yake yuko wapi? Anakuja.
Naomba gari langu.
Yuko wapi?
Naomba gari langu.
Anakuja, yuko hapo, anakuja. Ashika huko basi.
Naomba gari langu wewe.
Simama. Tulia. Tulia basi, tulia, tulia.
Naomba gari langu.
Tulia, tulia.
Bibi, bibi, njoo nichukue.
Anakuja, anakuja.
Bibi tuondoke.
Anakuja kuchukua, tulia. Tulia.
Bibi.
Tulia.
Bibi. Sitaki ugali, nataka pumba.
Kibwana. Kibwana. Kibwana.
Sitaki ugali, nataka pumba.
Wewe, kuna nini hapa? Mbona sielewi? Eh?
Tumekuta huyu anaendesha makopo, anasema anaendesha gari.
Tayari. Ah! Nilikwambia sana rafiki yangu, tayari sasa hivi. Ona sasa hivi unavyohangaika.
Kwani kuna nini?
Huyu rafiki yangu alikorofishana mzee Kasisi.
Kasisi?
Ya, mzee Kasisi kamloga huyu rafiki yangu. Da! Yaani rafiki yangu huyu.
Mzee Kasisi?
Da! Alikuwa anatembea na mjukuu wa mzee. Ah, Kibwana! Kibwana rafiki yangu! Kibwana! Kibwana!
Mzee Kasisi, sisi bwana tumekuja kwako. Tunajua mtoto wetu amekukosea sana. Kwa hiyo mzee Kasisi, tumekuja kama unavyotuona kumuombea mtoto wetu msamaha. Unajua wewe ni mzazi kama nilivyo mimi, na yule ni kijana, ana kundi baya, ana kundi zuri. Saa ingine aliingia katika kundi baya huyu akakukosea kama we mzazi, umeona? Kwa hiyo sisi tumekuja kumuombea mtoto wetu msamaha ili arudi katika ile hali ya kawaida aliyokuwa nayo.
Kwanza umenikosea heshima. Unaniambia mimi mzazi, mimi nashika mimba. Mzazi ni mwanamke anayeshika ujauzito. Mimi ni mlezi.
Sawa.
Kuniambia mimi mzazi umenikosea, na niseme kwamba mwanao hajanikosea. Nashangaa mnavyosema unaomba radhi. Mimi hajanikosea chochote.
Mzee wangu, tunaomba umsamehe kijana wetu. Tunaomba baba. Unajua tena, najua mlikosana Kiswahili kidogo. Basi babangu, hebu msamehe tu, kama unavyojua vijana wa siku hizi hawajui mkubwa, hawajui mdogo. Inawezekana akajua anafanya vema. Sasa baba, kumbe anakosea. Babangu, naomba babangu,
Mama, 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 yani kama unanichulia,
baba msamehe kijana wako. Baba, nakuomba babangu.
naomba ukae.
Nakuomba baba,
Kaa mama, naomba ukae,
tuko chini ya miguu yako babangu.
naomba ukae.
Mpaka mke wangu anakupigia magoti.
Jamani, kama nilivyosema, mimi hajanikosea chochote. Mwende mkamuulize, mkishapata majibu ndio mniletee. Lakini mimi sielewi, hajanikosea. Mkilazimisha eti mimi nisamee, nasamee nini? Na nyinyi mnajua kanikosea nini. Kwa hiyo mwende mkamuulize nini alichonikosea, alafu mtakuja kuniambia. Mi nimemaliza. Mwende, mi nimemaliza.
Sasa mke wangu,
Unafanyaje baba? Tuendelee, tumpembeleze, atusaidie kijana wetu.
tunafanya nini sasa?
Unaona hali ya kijana
Amekataa sasa. Amekataa. Twende tukamwambie. Twende mke wangu. Mke wangu. Twende tukamwambie. Twende.
Treni ile pale.
Njoo basi mwanangu, njoo,
ulimpiga
Treni ile inakuja ile pale.
usiende huko. Utazame.
Inakuja.
Bibi, bibi, bibi.
Tulia mwanangu. Ha.
baba Kibwana, mwanangu Kibwana, umemfanya nini kasisi? We kasisi, umemfanya nini mwanangu kasisi?
Ananiuma huyu bwana.
Kasisi, kasisi,
Anataka kuniuma huyu. Ngoja tulia. Tulia. Tulia.
Gari.
kasisi, kasisi, umemfanya nini mwanangu?
Gari. Gari gari lile pale, lile pale.
Gari kwa wapi?
Iko wapi
Lile pale. Lile pale, lile pale.
Kuna gari wapi? Tulia, njoo kae basi. Kaa utulie.
Kibwana mwanangu?
Umemfanya nini mzee kasisi wewe?
Umemfanya nini mwanangu, mwanangu Kibwana, umemfanya nini kasisi wewe eh? Eh?
Ngoja, anauma huyu. Ananiuma huyu.
Wewe kasisi, umemfanya nini mwanangu mzee kasisi?
Ah. Jamaa. Kuna shida gani? Kibwana mwanangu.
Twendeni, twendeni.
Tulia, wapi mwanangu?
Twendeni.
Wapi?
Twendeni, twendeni.
Wapi Kibwana? Ha.
Simamisha gari wewe, simamisha gari.
Ngoja kwanza. Ah, ananiuma huyu.
Nacho.
Ngoja kwanza. Ha.
Bwana Kibwana mwanangu kamfanya.
Jamaa. Mama, nini huyu kasisi? Tulie kwanza. Moja. Sasa sikia mke wangu. Tufanye nini kuhusu mtoto wetu?
Tutafanya nini sasa hali kama hii? Wangu hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote.
Tunafanya nini kuhusu mtoto wetu? Jamaa.
Kibwana mwanangu.
Mwanangu, ngoja kwanza mwanangu. Umepatwa na nini mwanangu?
Hebu tuambie basi, hebu mwambie babako, hebu tuambie babako.
Sema mwanangu Kibwana. Unataka kuniuma mwanangu?
Tuambie baba.
Chupi langu la sanda liko wapi? Chupi langu la sanda liko wapi?
Anauliza sana.
Chupi langu la sanda liko wapi?
Mtoto. Jamani, ananiuma huyu.
Jamani, ni mwenzenu mie.
Ananing'ata. Ngoja kwanza. Mwanangu, unaniuma mimi sasa?
Twende.
Wapi mwanangu?
Twende.
Wapi?
Nisubiri twende.
Wapi?
Kibwana.
Nisubiri.
Kaa hivi basi. Tulia hapa. Tulia mwanangu.
Hebu tulia.
Tulia mwanangu hapo hapo. Unaniuma. Usiniume mwanangu.
Tulia mwanangu, hebu tuambie, eh?
Kasisi kafanya nini huyu?
Mume wangu. Hapa atakueleza nini sasa hapa eh?
Tufanye sasa,
Kitu gani atakwambia sasa? Angalia hali yake eh?
tunafanya nini sasa mama?
Chupi langu la sanda liko wapi?
Oh, anauliza sanda.
Kasisi, kasisi, kasisi!
Chupi langu la sanda liko wapi?
Anauliza sanda huyu.
Huyu hapo anakuja! Anakuja!
Mke wangu, nani anakuja?
Anakuja!
Subiri, subiri, subiri.
Nani? Mwanangu ya
Umefanya nini?
mwanangu Kibwana.
Mke wangu ngoja kwanza, tulia, tulia kwanza.
Mwanangu.
Ngoja. Mwanangu tulia kwanza.
Treni ile pale.
Tulia.
Treni.
Tulia mwanangu.
Treni.
Kasisi.
Kibwana, umemfanya nini mzee Kasisi wewe? Eh? Shida gani?
Semeni shemeji yangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuongee. Jambo lenyewe linamuhusu Kibwana, mpenzi wako. Kibwana sasa hivi anapitia wakati mgumu sana. Kibwana anaumwa sana, na yote hayo anayesababisha ni babu yako Semeni. Kwa nini usimsaidie rafiki yangu? Maana ana hali mbaya sana. Mimi nimefanya chochote nimeshindwa, najua wewe utakuwa msaada pia. Jaribu kumwombea msamaha kwa babu yako.
Kama ni msamaha, mbona nilishaenda kumwomba msamaha, lakini babangu maneno aliyoniambia kwamba mimi na Kibwana atatuweka katika zizi moja. Sasa sijui namsaidiaje.
Sasa tutafanyaje shemeji yangu? Nilijua mimi wewe ndio utakuwa msaada wa hili. Lakini na wewe ukimkataa Kibwana, nani atamsaidia? Na sisi ndio watu wake wa karibu. Tumsaidie. Angalia, fanya kitu shemeji yangu. Msaidie Kibwana.
Lakini Kibwana naye ni mbishi kweli yani. Niliongea naye nikamwambia kwamba akamwombe babu yangu msamaha, lakini alikataa katu katu.
Sasa tutafanyaje? Maana kama maji yameshamwagika na yakimwagika hayazoleki. Mimi na wewe sasa hivi tuangalie namna gani tunamsaidia. Maana ana hali mbaya sana. Amekuwa mtu wa kufunga kamba, ukimpa chakula hali, kuoga haogi. Yaani amebadilika sana. Hanitambui hata mimi rafiki yake. Fanya kitu shemeji yangu.
Kama nilivyokuambia shemeji, babu yangu ameniambia nikiendelea na hiyo ataniweka katika zizi moja mimi na Kibwana. Sasa sijui mimi namsaidiaje. Yaani labda hata kungekuwa labda kuna mganga, ningekwambia tuende kwa mganga, tumpeleke kwa mganga, tukamsaidie. Angepata tiba pia angekuwa sawa. Sasa hata sijui maana ya mganga, yani sijui chochote, ananichanganya kweli yani.
Shemeji yangu, mimi namjua babu yako jinsi gani anavyokupenda. Hawezi kukuua hata siku moja. Anajua faida yako wewe hapo kwake. Jaribu kuongea naye, hawezi kukwambia kuue. Hawezi hata siku moja. Msaidie Kibwana, ana hali mbaya sana. Amekuwa mtu wa kufunga kamba kweli rafiki yangu. Mimi nitakuwa natembea na nani shemeji yangu? Hata wewe pia utaishi na nani tena hapa? Kibwana ndo huyo, akiuao si utabaki peke yako. Fanya kitu shemeji.
Sawa, kwani siku hizi anaishi wapi Kibwana?
Kibwana bado anaishi pale pale kwao, lakini ndo hivyo, hali yake ni mbaya. Amekuwa kusaidiwa na watu kama hivyo. Hawezi kufanya chochote. Lakini kama ukitaka ukamuone, mimi nitakupeleka.
Sawa, hamna shida shemeji yangu. Tutaenda kumuona, tutakapomuona tutajua jinsi ya kufanya. Maana yani hata sielewi, yani ananichanganya, sielewi kabisa shemeji.
Nitashukuru sana ukimsaidia. Basi twende nikupeleke.
Sawa, hamna shida, twende.
Haya, sawa. Mama, shikamoo. Mama Kibwana, rafiki yangu anaendeleaje?
Shikamoo mama.
Amekuwa haya ndio uliyotaka mwanangu mewe hivi.